Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakuletea katika mfumo wa simulizi za sauti, lakini ni vitu ambavyo vinapaswa kukujenga na kukutengeneza kwa ajili ya maisha ya baadaye. Leo hii nakuletea kisa cha huyu mmoja kati ya mabraza ambao ameweza kushare DM akisema, braza, naomba unipostie hii kwa wataalamu wa afya. Nina demu wangu tumeishi toka 2020 tukiwa bado tunasoma, but ilipofika 2023 mwezi wa 10 demu alishikwa na ujauzito ambao kiukweli hakuna aliotarajia. Maana yake nilikuwa nimevaa kinga lakini ilipasuka tena, nilikuwa napiga cha asubuhi. Sasa tukakubaliana kutoa. Tulitoa ujauzito ukiwa hujafikia hata miezi miwili kwa kutumia dawa inaitwa misoprostol. Sasa shida inakuja, tangu tutoe ujauzito huo demu wangu amekuwa akilalamika sana. Kila akiingia period tumbo linamuuma sana. Toka hiyo 2023. Sasa leo kanicheki ananiambia leo alikuwa anaoga lakini akahisi kama kuna kitu kimegeuka ndani ya mwili, na baada ya hapo yakatoka mabonge mawili ya damu full black in color, na baada ya hapo ikaanza kutoka damu tu bila kukata, yani ina flow tu. Kumbuka nao yupo period. Sasa nauliza kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, unipostie wataalamu wa afya wanishauri, je, inaweza kuwa shida gani na alternative gani nichukue? Maana yake hii issue haiishi, ni yatoka alipofanya abortion. Nasoma comment. Sasa hapa na kupitisha kwenye baadhi ya maoni ambayo yameandikwa na wadau kuhusiana na changamoto hii ambayo amekumbana nayo ndugu yetu ama kaka yetu, na haswa changamoto ambayo imemkumba rafiki yake wa kike ama mpenzi wake. Watu wengi wamekuwa wakiandika vitu hasi, lakini kuna baadhi ya wale ambao wamekuwa na utu wakaandika vitu ambavyo ni chanya ambavyo vina uwezo wa kumsaidia ndugu yetu, na nitakupitisha tu hapa na kupitisha kwenye maoni ya wadau ama wananzengo. Huyo anaitwa Leila Wanira anasema nendeni hospitali mwaya, hapa kila mtu malaika, wakati kuna malaya, watu wa mimba kibao, wachafu, wachawi, wasagaji wapo humu, lakini hawaoni hizo dhambi. Lakini kuna mwingine huyu anasema mimi sidhani kama humu wote ni wema, acheni unafiki hapa, mshaurini ndugu yetu afanye nini? Hamjui wao walimalizanaje na Mungu na Mungu wao. Nyi wazinzi na waasherati, wasengenyaji, wambea, watu wanaohukumu vipi duniani mshaimaliza? Hapa ndugu yangu, nendeni hospitali kwa ultrasound. Mimi binafsi naona ni matatizo ya uzazi kama mengine tu. Huyu ametoa ushauri wake kwa upande chanya, na hii ni baada ya watu wengi kutoa ushauri ambao ni hasi sana. Mwingine anasema aende hospitali wamfanyie ultrasound then tuone vipimo vinasemaje. Kuna watu humu wanajifanya wema wakati wametoa mimba zaidi ya 10. Binadamu tuache ubinafsi, kila mtu ana mabaya yake hapa duniani. Mwingine yeye anasema ultrasound itawapeni majibu, lakini sidhani kama issue ni abortion, itakuwa shida nyingine. Anyway, mkawe wawazi huko kwa dokta wa ultrasound. Mwingine Todd Love anasema kwa ushauri nendeni hospitali, hakikisha unamuona daktari wa wanawake. Mimba umetoa muda 2023, so sidhani kama ni mimba mliotoa, cause kama ni mimba asinge survive kipindi chote hicho, labda ni hormone imbalance au mambo mengine ya kike tu. Kamuone expert, asimfiche, aseme ukweli tu. Hawa ni miongoni mwa wale ambao wametoa maoni chanya kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu. Mwingine anasema yani mtu badala atoe ushauri anaanza kusema umepata dhambi. Hivi unajua baba yako na mama yako ametoa mimba ngapi? Toa ushauri, huwezi kupita bila kuweka mada nyingine juu ya mada. Hawa na wenyewe wamekasirika baada ya kuona wadau wengi wamekuwa wakimshauri kwa kumlaumu brother. Mwingine anasema bro, naona wengi wanaongelea kwa upande hasi, lakini kwa wengine ambao Tunaelewa hali hiyo, we understand. So mi kwa ushauri wangu, jamaa atafute sehemu nzuri akafanyiwa ultrasound wakacheki, afu jamaa pale atawaambia kuna condition gani, maana kwa abortion ya 2023 ingeletaga shida hapo hapo, sio eti hadi leo. Hapana, things doesn't work like that, ila aende tu kwa ultrasound. Na kuna mtu kasema vizuri, magonjwa ya kike yapo mengi, lakini pia labda ni zile long term complication za abortion, lakini wengi wetu tunahisi ni hormone imbalance tu. Kama ultrasound iko ikiwa normal, atumie tu cox kawaida, mzunguko mmoja atakaa poa, otherwise amuone daktari wa magonjwa ya kike gynecologic. Lakini pia pole kwa huyu jamaa. Mwamba ametoa ushauri wake kwa kirefu zaidi. Wengine wameendelea kutoa ushauri ambao ni negative. Wengine wanalaumu, wanasema hao watu labda wafe na nini. Mwingine anasema hapo nenda hospitali, hiyo ni hormone imbalance. Akauelezee vizuri, itakuwa alikuwa hapati period. Wengine wamezidi kutoa ushauri mbalimbali. Wasiwasi tu, mlipewa dawa za kukausha au kusafisha, na je, mlicheki afya baada ya hapo? Kama mjafanya hivyo, kapime tu mjue kama uchafu ulibaki, kisha mpewe dawa za kusafisha. Pia muwe makini, maana after abortion kizazi kinakuwa open, so kuna high risk ya kupata infection kwenye kizazi. Poleni jamani. Huyu ni G Anthony ametoa ushauri wake kwa kirefu zaidi. Mwingine anasema kwa mimi, David John anasema kwa mimi ninavyoelewa ni kwamba dawa za abortion zina side effect kali sana ambazo mtu unaweza zi minimize kwanza kwa kuenda kwa daktari na jina au walau kasha la dawa mliotumia, then awape nini cha kufanya. Kwa stori yako, kwa ulivyoeleza, si ajabu hata hiyo dawa still inafanya kazi, ndo maana side effect bado mnaziona. Poleni na kipindi mnachopitia, kila mtu anakosea, humu hakuna mkamilifu. Basi mjitahidi mwenzio apone kabisa mapema kabla ya mambo hayajawa mabaya zaidi. Huyo ametoa ushauri wake. Ni kweli watu wengi wamesema kafanya ultrasound, mpeleke hospitali, huku utakatishwa tamaa na kusemwa vibaya tu, aziifu hakuna mwenye dhambi, ila muhimu mwambie demu wako aseme ukweli kwa kila kitu. Hapa wamemalizia kutoa ushauri wao namna hiyo. Nadhani na wewe pia una maoni yako, unaweza kutuandikia katika YouTube channel yetu Rinyo Simulizi TV hapo kwenye upande wa comment, lakini usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Hizi ni baadhi ya confession ama ukiri wa watu baada ya changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia, na haya yapo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunabidi tukuletee kwa simulizi ya namna hii ili na wewe uweze kujifunza na upate kitu cha kuelimika zaidi.